E bana, hali ya Zuchu inazidi kuwa mbaya, tena mbaya haswa, na hii yote ni baada ya Aaliyah kurejea tena Bongo, zaidi kujiunga na timu ya Wasafi pale, jambo ambalo hakuna mtu ambaye alitarajia kama Aaliyah anaweza karudi tena pale mjengoni, kwa sababu ni kama hakuondoka vizuri hivi. Maneno yakawa ni mengi kweli kweli, watu wakasema Zuchu kasababisha Aaliyah aweze kufukuzwa pale Usafini, ama Aaliyah amekuwa na wivu kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz anabezi sana kwa Zuchu, anamuexpose Zuchu, lakini yeye mahusiano yake yamekuwa ya kificho ficho na mambo mengi kama hayo, kwamba Aaliyah ni ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Kwa kweli ni mengi sana ambayo yalikwisha kuelezwa, lakini kuna kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vingi sana ambavyo viliweza kutokea hapa hivi karibuni, na unaelewa kabisa kwamba ilikuwa ni jambo ambalo wengi sana walilisahau kuhusiana na Aaliyah kurejea tena Bongo na zaidi kufanya kazi pale Usafini. Mbaya zaidi bana, familia ya Diamond imempokea kwa mikono miwili Aaliyah, wakati ni jambo ambalo kipindi kile ambacho Aaliyah ameondoka tayari hakukuwa na maelewano mazuri, watu walikuwa wanadai hivyo kwa sababu hata ule ukaribu kati ya Aaliyah na familia Diamond Platnumz ulikuwa haupo. Yani hata vile Esma Platnumz kuposti posti picha akiwa na Aaliyah tena hatukuwa tukiona. Bana, matokeo yake Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote wakahamishia bana makazi kwa Zuchu, akawa anamuelewa Zuchu, akaanza kumpost post nini na mambo mengine kama hayo. Sasa mambo yakawa ni mengi kweli kweli, watu wakasema du, hatimaye Zuchu ameupiga mwingi mpaka amerudisha mpira kwa kipa. Yaani mpaka sasa hivi mambo yako vizuri. Sasa hivi tena ati Wifi Esma amemgeuka Zuchu, amehamia tena kwa upande wa Aaliyah na kumkaribisha na kumpokea kwa mikono miwili. Ni huyu huyu Wifi Esma ambaye alikuwa akimtia moyo Zuchu kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, usikate tamaa, mara baada ya ile ndoa ya Davido na Chioma ilivyotikisa vile. Alishare ujumbe pale, watu wakasema ina maana huu ni ujumbe kwenda kwa Zuchu bana, kwamba usibabaike na watu wanavyokusema kwamba huyu Diamond haoi, toka hapo nini. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Lakini leo hii pia ameonekana akimkaribisha Aaliyah bana, tena kwa mikono miwili kabisa. Aaliyah amerejea tena Usafini pale. Ni kipindi cha The Switch, pengine tunaweza tukuendelea kumuona na amerudisha kambi rasmi kabisa, kwa hata mapicha picha yake hapa na pale tutazidi kuyaona na mambo mengine kama hayo. Na ilikuwa inasemekana kwamba ni side chick wake Diamond Platnumz, ama ni mtu ama girlfriend wa Diamond Platnumz wa chini chini ambaye haexposiwi. Unafahamu kuna yule ambaye anatambulika tambulika kwa sababu ndo anapostiwa postiwa nini, lakini kuna wale wengine ambao huwa wanafichwa fichwa. Kwa hiyo Aaliyah naye yupo kwenye iko kikundi. Nilikusogezea story hapa namna ambavyo mambo yalivyokuwa, wengi sana wakimtagi Zuchu na kumwambia kwamba Zuchu mke mwenza bwana amerudi. Zuchu tunatamani tukuone nawe ukilizungumzia hili jambo kwa sababu ulikuwa na uga na urafiki naye, ulishawahi kuishi na Aaliyah. Sasa je, Zuchu atafurahia uwepo wake ama ni nini? Lakini sasa Esma Platnumz amekuja kushare video clip ambayo inaonyesha ile trail yake Aaliyah kipindi kile anaposti ile kwamba unajua ni nani ambaye atatia timu tena Usafini, nini atapokelewa Usafini, watu wakawa hawajui ni nani, ila bana kumbe ndio yeye ameingia tena timuni, I mean huyu Aaliyah. Na kuna mtu alicomment pia alikuwa anasema kwamba jamani jamani, mtu ameshaenda kuzaa huko kamaliza uzazi afa anarudishwa tena kazini. Kwa hiyo tukasema jamani, wanaume kwani kama Diamond Platnumz ni ndo hivyo tunaweza tu tukasikia baadaye Diamond Platnumz ana mtoto mwingine aliyezaa na Aaliyah. Wengi sana wanahisi kwamba Aaliyah aliondoka pale akiwa ni mjamzito. Esma Platnumz ameweza kuandika, oh, the queen is back. Sema umekuja kipindi kibaya cha maandamano ya maduka na kwa majirani zetu tuna mtoto huko hakuingiliki. Welcome back. Unajua nini? Nimefurahi mashabiki zako tulimbisi sauti yako, mambo ya red carpet unauaga sana Aaliyah. Ameandika hivyo, yani amempamba kweli kweli, lakini yeye anadai kwamba naye pia amefurahi ujio wake ama uwepo wake ama kurudi kwake yeye Esma ni kitu ambacho amekifurahia, na walikuwa mabesti kweli kweli. Yes, kwa anasema the queen is back. Sema tu amekuja kipindi kibaya, unafahamu kuna mgomo wa wafanyabiashara mara Kariakoo, lakini sasa hivi tunaanza kusikia tena mikoani huko bana, mara Kigoma, mara Mbeya, mara wapi. Kwa ni vitu ambavyo vinaendelea. Kwa anasema Kwamba umerudi kipindi kibaya, kwamba Kariakoo huko kuna mgomo nini, lakini majirani zetu wa Kenya pia watu kwa kuingiliki, alafu watu sasa hivi tuna stress na kule tuna mtoto wetu nini. Kwa ni kama anasema ni kama akili ya Diamond pia haijatulia, haijakaa sawa, sema sio mbaya, we karibu tu, mambo mengine yataendelea, lakini Diamond Platnumz yeye ndo hivyo yani. Kwa hiyo amemwambia karibu sana, tulimiss kusikia sauti yako. Watu wengi sana hapa wamecomment wakasema Aaliyah amecomment hapa kwa wifi yake Esma akaandika oh missed you guys more, yani kwamba anasema niliwamisi sana jamani. Aaliyah akasema urudi na refresh kale ka sauti ketu kaumbea, unaona eh? Ambe basi urudi na refresh. Awali alikuwa anafanya kazi ya refresh kwenye kipindi cha refresh, sasa hivi tujajua kama ndo hivyo kakaribishwa kwenye The Switch ama ni vipi, hatujajua atafanya kazi wapi. Tunachokijua ni kwamba amerudi pale Usafini ambapo alikuwa akifanya kazi awali. Mwingine alicomment akasema huyu ndio Esma ninayemjua. Yuda, Esma anamuitaga Yuda. Kwa kwamba leo anaweza akakuelewa wewe wifi wa kaka, I mean mpenzi wa kaka, lakini kesho anaweza akahamisha majeshi akawa na mtu mwingine. Ndio maana wanasema huyu ndiye Esma ninayemjua. Leo hii sasa unacheka na ex wa mtu wako ambaye inasemekana kwamba aliwahi kuwa mpenzi wa kaka yako, mpaka Zuchu ikafikia stage wakagombana na huyo aliyekisa Diamond. Leo hii unamkaribisha kwa namna hiyo, unafikiri Zuchu atajisikiaje? Lakini mwingine alicomment akasema watu mange tulijua kitambo sana. Lakini mwingine alicomment akasema sasa Aaliyah, mwaka wa kufosi, hakuna mtu wa mtu, sisi sote ni wa Mungu, maliza kila kitu. Kwa ni kama anamshauri hivi Aaliyah kwamba huu mwaka pambana, hakuna mtu wa mtu. Yaani kwamba sio kwamba eti Zuchu ndo wa Diamond kihivyo, wewe pambana. Umalize kila kitu, Diamond akuchukue mazima. Lakini mwingine alicomment akasema karibu sana, yani nimefurahi sana, huyu ni Juma Lokole. Mwingine alicomment akasema katika wanawake, katika mwanamke anapitia wakati mgumu wa moyo wake Tanzania ni Zuhura jamani. Yani kati ya wanawake ambao wanapitia nyakati ngumu kweli kweli, yani moyo hautulii, kila ukitaka kutulia kuna jambo ambalo linakuja tu la kuumiza, basi ni Zuchu. Yani ni Zuchu ndiye ambaye anapitia wakati mgumu. Lakini mwingine akasema sema wifi yako amerudi, roho yako imesuuzika. Mwingine alicomment akasema Zuchu anajielewa, atishwi na mayuda. Ile kwamba yani Zuchu anajielewa wala hatishwi na ujumbe wako wewe, na mambo mengine kama hayo. Huku mwingine akicomment akasema wifi mnafiki, ehe. Lakini mwingine alicomment hapa akasema Yuda Iskarioti kwenye ubora wake. Mwingine alicomment akasema yani hii familia ukiwa wifi yao au shemeji yao ujue hutoboi, yani ni wanafiki. Lakini mwingine hapa alicomment akasema da kweli mchawi ndugu. Mwingine akasema kuna watu kuficha makucha hawawezi. Lakini mwingine alicomment akasema Zuu, mwanangu inabidi ufuate zile mbinu za Chioma, one day it will be yes. Kwa hiyo mwingine akasema chombo ya kaka imerudi. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanatambua kwamba Aaliyah ni mtu ambaye yuko na Diamond Platnumz. Lakini mwingine alicomment akasema huyu ndio Esma, ni mjuae, ulipoa sana kwenye upande wa unafiki. Kwa sababu unaona kama Esma ameanza hivi kuchangamka changamka. Huku mwingine akikomenti akisema kwamba wale wa mabegi juu juu washaanza kukusanya mizigo, yani kwamba Zuchu ni kama anabeba hivi virago vyake na kuondoka, kwa sababu ndo hivyo yani hata wifi naye ameshaanza kumkana. Leo anasema ila jamani Zuchu kama wifi tu kapata ise, hata kama wifi anakuaga mnafiki ila huyu kazidi. Anasema Yuda wa taifa. Huyu anasema sema Simba, sema tu Simba hayupo, angekuwepo tungekesha, but no matter what. Unaona. Mwingine anasema Diamond kamrudisha kula wali na nyama vitani. Wanasema Zuchu she is typing. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoendelea, yani kwamba tena yeye Esma Platnumz amemkaribisha Bibi Aaliyah, anamwambia the queen is back, karibu sana. Ni vile tumekuja muda mbaya ye bana, watu maduka yanafungwa huko Kenya pia kupitiki na tuna mtoto lakini wewe karibu tu, kila kitu kipo sawa. Leo hii Esma anamkaribisha Aaliyah ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, of which anajua kabisa kwamba Zuchu ndiye yuko na kaka yake kwa muda huu. Hebu achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni